Rais wa Ghana John Mahama amepiga marufuku safari za daraja la kwanza kwa maafisa wa serikali pamoja na watumishi wa umma wa ngazi za juu. Rais Mahama ametangaza marufuku hiyo Ijumaa Februari 7 wakati akishuhudia kuapishwa kwa mawaziri 17 wa utawala wake mpya. Sherehe za kuapishwa zilifanyika katika ikulu ya rais, mji mkuu wa Ghana, Accra. Rais Mahama amesema, nimewaagiza wakuu wa idara na wafanyakazi wote waandike barua kwa watumishi wote wa umma kwamba nimepiga marufuku ya safari zisizo za lazima mara moja ili kupunguza na kubana matumizi ya serikali. Rais aliongeza kuwa safari yoyote itakayochukuliwa kuwa ya lazima ni lazima ipate kibali kutoka ofisi ya mkuu wa idara. Hivyo basi, safari zote zinazohitaji kufanyika kwa haraka si lazima kusafiri daraja la kwanza. Mahama pia amewakumbusha maafisa wa serikali na watumishi wa umma kuacha kuonyesha vitendo vya anasa, akisema matumizi makini ya rasilimali za serikali ya Ghana lazima yawasaidie wa Ghana, lazima yaendane na misingi ya serikali yake mpya kuinua wa Ghana kutoka kwenye shimo la umasikini na kuwaleta katika nyanja mpya za kiuchumi. Kiongozi huyu ambaye ameapishwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ikiwa ni kipindi chake cha pili, aliwaambia mawaziri wake rasilimali ambazo watakuwa nazo ni mali ya watu wa Ghana waliowaweka madarakani. Rasilimali hizo hazipaswi kupotezwa kwenye anasa na ufujaji. Rais Mahama ameongeza kwamba ofisi yake itapokea ripoti maalum inayopanga matumizi ya rasilimali za serikali, watumishi wa umma na wote katika utawala wake. Ameongeza kwamba baada ya kupokea ripoti hiyo, hatua inayofuata itachukuliwa dhidi ya wale watakaogundulika kwamba wamefanya kinyume na maslahi ya kiuchumi na kifedha ya Ghana kupitia ufisadi, vitendo vya rushwa au vinavyohusiana na ufujaji wa mali. Hatua hiyo imeibua hisia chanya kote barani Afrika, haswa katika mitandao ya kijamii na tovuti mbalimbali zilizochapisha hotuba yake ikipongezwa kwamba ni hatua muhimu kwa serikali za Afrika kubana matumizi na si kujilimbikizia mali. Kwa taarifa zaidi tufuatilie Main FM Tanzania na Main Digital.